Jina naitwa Reginald Shirima, ni wakili wa mahakama za Tanzania na pia ni mgombea urais wa nafasi ya urais katika chama cha mawakili Tanzania Bara. Mimi nimekuwa wakili kwa zaidi ya miaka 15 na hiyo basi nimekuwa mwanachama wa chama hiki kwa zaidi ya miaka 15. Na hiyo ndio kusema kwamba chama hiki mimi nakijua kwa undani. Niseme tu wazi kwamba katika kugombea nafasi hii sijatumwa na mtu yoyote wala kikundi chochote cha watu, ila tu mimi mwenyewe nimejitafakari, nikajipima, nikaona kwamba ninatosha na nina wajibu pia wa pengine wa kusaidia katika kuendeleza chama chetu nikiwa kama mwanachama wake. Kwa hivyo nimeomba kugombea nafasi hii kwa ajili ya maslahi ya chama na naamini kwamba natosha katika nafasi hiyo, na kwa kweli ninayo vipaumbele vyangu vingi tu ambavyo nitataja baadhi hapa siku ya leo, na niseme tu nia ya vipaumbele vyangu vyote hivyo ni katika kuijenga TLS. Kiukweli ni kwamba mimi kama nitapata nafasi ya ridhaa ya kuwa rais wa chama hiki, basi nitakwenda kukifumua na kukisuka upya. Kwa maana nyingine wanasema kwenda kukireform kwa Kiingereza, kureform au kufanya reformation. Na nitafanya reformation zipi au nitasuka sehemu gani na kufumua sehemu gani? Basi nitaanza kipaumbele changu cha kwanza ni kupigania maslahi ya wanachama. Najua kwamba kitu muhimu sana ni maslahi ya mawakili. Mazingira ya mawakili ya kufanya kazi yawe rafiki, yasiwe magumu. Pana changamoto hapa, pana kero hapa, basi tuzishughulikie changamoto, mawakili waweze kufanya kazi katika mazingira yaliyo bora zaidi kuliko jana na juzi. Sio kipaumbele changu mimi pengine labda kusema kwamba nitaenda sijui kujenga magorofa, sijui kujenga majengo. Sio kipaumbele changu. Kazi hizo nitawachia National Housing na mashirika mengine yanayofanya kazi kama hizo. Na wala sina nunua mashamba hapa na sio kipaumbele wangu mimi. Cha kwanza kabisa ni maslahi ya wanachama yawe bora. Ndio kipaumbele namba 1. Kipaumbele namba 2 ni uwajibikaji. Nitaleta uwajibikaji ndani ya TLS. Kumekuwa na dhana ambayo inaweza kuwa labda na ukweli au haina ukweli, lakini kumekuwa na dhana hiyo kwamba pengine wanachama wanajiona kwamba labda kwamba viongozi na wafanyakazi waajiriwa wa TLS ndio wako juu ya wanachama wenyewe, kwamba wanachama ndio wanawajibika kwa viongozi na kwa wafanyakazi. Sasa mimi nitakwenda kubadilisha hiyo mtizamo, wafanyakazi wawajibike, viongozi wawajibike kwa wanachama, sababu wanachama ndio wenye chama, wanachama ndio mabosi wetu. Kwa hiyo lazima ufanye kuwatumikia wao na sio wao watumikie viongozi au wafanyakazi. Hiyo ni kipaumbele changu cha pili. Kipaumbele changu cha tatu ni kero wanazopata mawakili wanaofanya kesi mahakamani, mawakili wanaofanya litigation. Kunazo kero nyingi sana ambazo nakumbana nazo mahakamani huko, na mimi kwa miaka yangu yote ya wakili zaidi ya 15 nimekuwa nikifanya kazi zaidi za mahakamani za litigation kuliko kazi nyingine za uwakili. Kwa hiyo hiki tunachozungumza kero za mahakamani nazijua. Na kwa bahati mbaya hizi kero zinatofautiana kutoka mahakama moja kwenda mahakama nyingine. Kwa mfano kero anayokuta wakili akiwa pale Kisutu ni tofauti na kero anayekuta akiwa mahakama ya Kinondoni, tofauti na anayekuta akiwa mahakama ya biashara, tofauti akiwa mahakama ya kazi, tofauti akiwa mahakama kuu ya ardhi na kadhalika, au pia mahakama labda ya Kigoma kule ya hakimu mkazi, au mahakama kuu ya Kigoma, au mahakama kuu ya Tabora, au mahakama ya wilaya sio ya Tabora. Kero hizi zinatofautiana kutoka mahakama moja mpaka mahakama nyingine. Kwa hiyo sasa katika kupigana hii changamoto hii, mimi basi nitakwenda kila mahakama ambayo kuna wakili anaenda pale, kutakuwa na wakili mmoja wapo ambaye atakuwa ni kiongozi wao. Kama ni Kisutu atakuwa mmoja wapo ambaye ana kesi pale, pengine labda kesi mbili tatu, kwa hiyo kila wiki, at least kila wiki yuko pale. Wakili mmoja wapo katika mahakama ya Kisutu atakuwa kiongozi wao pale. Mahakama ya Kinondoni atakuwa na wakili ambaye ana kesi pale mbili tatu, anaenda mara kwa mara, awe kiongozi wao. Mahakama si ya Temeke, mahakama si ya wilaya ya Rombo, mahakama ya wilaya ya Hai, mahakama ya wilaya ya Kigoma, mahakama kuu ya Moshi, mahakama kuu ya Arusha, mahakama kuu ya Tabora, zote kila mahali, kila mahali ambapo hata mpaka mahakama za mwanzo hizi ambazo kuna wakili mmoja au wawili au watatu wanafanya kazi pale, basi mmoja wao atakuwa ni kiongozi wa kukaa na wenzake na kusema jamani, mbona hii hapa inatusumbua, kurejesha 1 2 3 zile kero, na kwenda kwa in charge kama ni mahakama hizi za wilaya, za mahakama za mwanzo, kwenda kwa in charge, hakimu in charge, kumueleza bwana mawakili amenituma kuna hiki na hiki na hiki na hiki, tukishughulikie pengine kwa hivi na hivi na hivi itapendeza. Kwa atakwenda kwa hakimu mfawidhi kumueleza. Kama ni mahakama kuu atakwenda kwa jaji in charge au kwa msajili pia atamueleza.
Kwa kufanya hivyo, hii itasaidia sana kupunguza hizi kero, kwa sababu na mimi pengine hizi kero hawazijui. Kumwambia pengine labda wakili anaenda mahakamani asubuhi, anaitwa kisha inaitwa saa 11 jioni au saa 10. Lakini mahakimu wale hawajui kama ni shida kwa wakili ni shida. Mbona mimi naingia kazini asubuhi natoka jioni, mimi hakimu. Au karani wangu anaingia asubuhi anatoka jioni. Kwa kwake anaona kitu cha kawaida, lakini kwa wakili pale anataka atoke afanye pale, ameingia labda asubuhi saa 3, anataka labda saa 4 atoke akafanye kazi nyingine au mahakama nyingine. Pale sio kituo chake cha kazi cha asubuhi mpaka jioni kwa wakili. Lakini sasa hawezi kuelewa mpaka umueleze, apatikane mtu aenda kumueleza bwana hakimu. Lakini sasa hii bwana, labda ungepanga ratiba, mwingine muite saa 4, mwingine muite saa 6, mwingine muite saa 7. Mtu akumueleza hivyo na hakimu naye ataelewa tu, yule mfawidhi atapangia wenzake, bwana wenzake tufanye hivi na hivi, itaeleweka. Au kuna mahakama nyingine utakwenda wakili atakuwa anasimama, hana hata mahali pa kukaa na mabenchi hamna nini. Lakini kwa hakimu hajui. Kama hii nayo pia ni shida kwa wakili kusimama masaa 4 5, hana viti vya kukaa. Hakimu au jaji hawajui mpaka waelezwe. Kwa hiyo wakiwepo mawakili wa namna hiyo sasa wa kupeleka zile kero kwa wale wahusika, mimi naamini kwamba itafika kwa wahusika na solution itapatikana, na hizi kero kwa wanafanya litigation zinazowakumba kwa namna moja zitakuwa zimeisha kabisa. Mtu mwingine atakwambia labda hawa chapters conveners hawafanyi kazi, lakini chapter convener kwa mkoa mzima hawezi kwenda mahakama zote. Pengine hata chapters convener wengine hawafanyi kesi, hawafanyi kesi, hawafanyi litigation. Kwa hivyo kama mfano labda mtu labda chapter convener wa Moshi, labda atakuwa pale pale Moshi mjini, labda atafahamu labda kero za mahakama ya mahakama kuu na mahakama ya hakimu mkazi. Kero za mahakama labda ya kule Same, Mwanga, Rombo, Hai hazijui. Kwa hiyo apatikane wakili wa kule kule awe kiongozi wa pale kwa ajili kama mimi ndio kiongozi wenu bwana, niambieni na nini, kuna hii sababu nini na nini, nikamwone mfawizi in charge nimueleze. Kwa hiyo hiyo ndio njia moja nitakayotumia katika kupunguza hizo kero za wanapata mawakili wanafanya litigation. Katika changu kingine ni kwamba mimi pia naingia TLS kwa ajili ya kuja kupunguza matumizi. Mimi bwana nakuja kupunguza matumizi ambayo ni ya anasa. Nitapitia moja baada ya jingine kuona lipi ni la muhimu kwa mujibu wa sheria zinazotuongoza na lipi sio la muhimu. Kama kuna kitu sio cha muhimu na cancel, na kipiga mkasi na kiondoa, na baki na vile vitu vya muhimu. Na kwa kufanya hivyo mimi naamini kwamba kwanza wafanyakazi kuchelewesha mishahara yao, mara mshahara hamna na nini itaondoka. Wafanyakazi pia mawakili, mambo ya kulipa ada pia na mambo ya kulipa ada kubwa yataondoka. Na nia yangu mimi pia ada zipungue. Zipungue baada ya sasa kubana matumizi vizuri, yale ya ziada ziada yale ya anasa nimeondoa, ada zitapungua na nitawashirikisha wataalamu wa mahesabu, watu wafanya kukotoa, si kukotozi si nini, wale nitawashirikisha kufanya mahesabu vipi watu walipe shilingi ngapi, kila mtu kwa lile, maana pia ada inalipwa kwa mafungu, kwamba walikuwa senior sana labda 350,000, sijui miaka mingapi mpaka miaka ngapi 250,000, miaka mingapi mpaka miaka mingapi 200,000. Kwa hiyo nitakwenda kupunguza katika makundi yote, na pengine nia yangu nipungue kwa 50%. 50% kila fungu ipungue, ada zipungue. Kitu kingine, kipaumbele changu kingine ni kuhusu defaulters. Nimekuwa na kero kubwa sana ya watu ambao hawajalipa ada zao. Hawajalipa ada, mwingine miaka 4, mwingine miaka 6, mwingine miaka 8, miaka 10. Ni hela nyingi ziko nje. Mtu anadaiwa labda milioni 5, milioni 6, atalipaje? Sasa sana ile deni itazidi kuongezeka tu kila mwaka. Kila mwaka anaongezewa deni, anaongezewa laki 4, laki 3, laki 4, laki 3, deni linazidi kuongezeka. Sasa faida hiyo iko wapi? Kwa hiyo mimi nitakuja na punguzo la bei. Hawa defaulters mimi nitawapa 50%. Kama mtu anadaiwa milioni 5 alipe milioni 2.5. Alafu baada hapo aanze kulipa kama kawaida kulingana na role yake kama seniority wake. Lakini hii ya deni nampa 50% ya punguzo. Kama anadaiwa si milioni 6, lipa milioni 3. Hii tatu nyingine tunakusamehe. Na mimi kwa kufanya hivyo, kwanza tutapata hiyo hela iliyoko nje, hata kama tunapata tutapata hata nusu yake sawa. Lakini pia vile pia mtu wetu tunamuingiza kwenye chama, anaanza sasa kulipa naye, kulipa tena ada ile ya kawaida sasa ya wanachama wengine. Tayari tunaongeza kipato cha chama. Hicho ni kipaumbele changu kingine. Kipaumbele changu kingine tena ni kuhusu pia ile jengo letu la Wakili House. Jengo ni zuri kweli kweli na ni kubwa pia. Mimi pia nitaangalia uwezekano, sijui kama yote ni ofisi au pengine sehemu nyingine imepangisha, sijui, lakini sijajua. Lakini mimi mojawapo ya vipaumbele vyangu ni kukaa na wataalamu, kushirikisha wataalamu, tuangalie pia uwezekano wa kupangisha 50% ya hili jengo. 50% iwe tule kodi, tupate kodi ya kuendesha chama, na 50% iwe ndio ofisi za makao makuu ya chama. 50% nipangishe tupate kodi ya kuendesha chama, hiyo kodi tuendeshe chama, nyingine mapengo mengine, na 50% ndio iwe ofisi. Pamoja changu kingine. Pamoja changu kingine ni kuhusu ile Disease Advocate Trust Fund.
Nayo pia nitaiangalia kwamba nitaipeleka kwenye AGM na kukaa na vikao pia vya General Council GC kwamba je, watu wanasema kwamba sasa hii kwa nini hii isingekuwa pengine mtu hata akiumwa pia apewe. Au mimi ningetaka 50% iwe ni kwa ajili ya matibabu na 50% ndio kwa ajili ya mtu akifa. Kwa mfano mtu akifa anapewa milioni 6 kama sikosei. Sasa pengine mtu alikuwa anataka labda afanye operation ya milioni 3 tu, ambaye amekosa milioni 3, pengine angepona, angeendelea kuwa mwanachama. Sasa ile milioni 3 imemfanya amekufa, anapewa milioni 6. Basi angalau 50% ile milioni 3 apewe apate matibabu. Ama akipona namshukuru Mungu, asipopona basi apewe milioni 3 ile iliyobaki, ndugu zake apewe milioni 3 iliyobaki, kuliko kusubiri afe achukue milioni 6, ndugu achukue milioni 6. Kwa sababu kumtibu ile kwa nusu yake ile 50%, kwa sababu kumtibu akapona akaendelea na maisha mengine na akaendelea kulipa hela kwenye chama. Kwa hiyo nao pia nitaangalia uwezekano sasa mwanachama kama mwanachama, sio familia, mwanachama kama mwanachama, basi akiumwa angalau 50% itoke imsaidie. Alafu kama amekufa basi bahati mbaya ile 50% iliyobaki wapewe ndugu na vitu kama hiyo. Kwa hiyo nao pia nitaenda ngazi za kuangalia tuweze kwenye AGM au tukae kwenye AGM, sasa AGM tulifanyie mchakato hilo ili tuone kwamba pia mtu aweze kujisaidia na chake bwana, sio kwamba asubiri mpaka afe, hapana. Pia kuna swala lingine tena kipaumbele changu pia swala la East Africa Law Society. Kumekuwa na mjadala na nafikiri pia kuna kesi ziko mahakamani kwamba je, ni lazima wakili wa Tanganyika Law Society awe member, awe mwanachama wa East Africa Law Society. Hili jambo nalo pia nitalirudisha kwenye AGM, watu walijadili na wafikie mwafaka kama je, kweli lazima iwe compulsory, lazima iwe compulsory au inaweza kuwa option. Watu wenyewe wataamua iwe option, basi itakuwa option. Wataamua iwe compulsory, iendelee kuwa compulsory, itaendelea kuwa compulsory. Lakini swala pia la East Africa Law Society lazima pia nitalileta katika kipindi changu cha mwaka mmoja huo, nipatie mwafaka kwamba kipi ni kipi. Siwezi kuondoka bila kulipatia ufumbuzi, maana malalamiko ni mengi, hatukushirikishwa, hatukushirikishwa. Lakini sasa kama siku ataleta tena tulijadili iwe compulsory au iwe option. Hiyo East Africa Law Society. Jambo jingine ni kuhusu mihuri ya kielektroniki. Kipaumbele changu kingine. Pia nao pia nimekuwa na sintofahamu. Watu wanasema kwamba mihuri haiko kwenye quality inayotakiwa, sawa. Wengine wanasema pengine hela iliyouzwa ni kubwa sana. Inawezekana pia hela ni kubwa. Sasa hatuwezi kujua. Mimi nitakuja kutafuta wataalamu wa kuja kufanyia uchunguzi hiyo mihuri. Je, kweli ile tuliouziwa 140,000 na ngapi sijui, 144,000 sijui 40 na ngapi? Ni sawa sawa, ni bei yake kweli, ni value for money hiyo? Wakituambia hapana, hii thamani yake pengine ni 30,000, 40,000, basi change ya watu tarudi. Kama ni 40,000, maana yake 100,000 kwa kila mtu itarudishwa. Kama tutamwambia ni 60,000, maana yake 80,000 kwa kila mtu itarudishwa. Na baada hapo waendelee kuuza bei ambayo sasa wataalamu wametuambia ndio bei yake halisi. Na sio kwamba sasa mtu tu anaamua tu mimi nauza shilingi fulani, mimi nauza shilingi fulani. Sasa haiwezekani namna hiyo, kwa sababu imeleta malalamiko sana. Mihuri yenyewe kwanza watu waliokuwa wanaambiwa hivyo, si unapiga nini, mtu anakusoma kule kwa makompyuta, si nakuletea si ni gani, alafu baadaye ndio una muhuri unasomeka, si hiyo vitu havipo. Unaona mihuri tu ya unagonga tu imekwisha, imegonga tu imekwisha. Sio mna ile complication ambayo tulikuwa naambiwa, sio namna tunazoziona sasa hivi, ni tofauti kabisa. Tulikuwa naambiwa na ambacho tunakiona. Kwa hivyo lazima tuangalie kweli hii mihuri kweli thamani yake ni hiyo, na kama sio hiyo basi change itarudi. Kipaumbele changu kingine ambacho nakwenda pia kukishughulikia ni kuhusu baadhi ya ofisi za serikali ambazo wanakataa kupokea document zilizogongwa mihuri ya mawakili. Wanasema kwamba hatutambui mihuri ya mawakili bwana, nenda mahakamani. Sasa nitakwenda kwenye hizo ofisi moja baada ya nyingine, nitakwenda na viongozi wenzangu kwenda kwa hiyo kuonana na wakuu wa hizo ofisi, pengine ni mkurugenzi, pengine si ni nani, na kumweleza bwana, hapa mnavunja sheria, mawakili tunatambulika, lakini sisi tupo kwa mujibu wa sheria. Sasa mnaposema hamtaki document za muhuri wa mawakili, nataka advocate, nataka yenye muhuri wa mahakama, mnakosea. Sababu sisi kwa mujibu wa sheria, tena ziko na sheria mbili zinasimamia. Lakini profession pekee Tanzania ambayo inasimamiwa na sheria mbili. Na pia kuna kamati mbalimbali za maadili kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya taifa, kamati mbalimbali za maadili. Na hizi kamati wenye viti wake ni watu wenye hadhi ya kuwa majaji. Sasa leo useme mawakili hatuwaamini, si kazi yetu hatufanyi kihuria huria tu, hapana. Lazima tuwaelimishe hao watu, tunaenda kuongea nao, waeleze umuhimu na wa wakili na document. Kwanza hata si wenyewe tuko chini ya mahakama, sisi tuko chini ya jaji mkuu, ni kiongozi wetu. Na mahakamani kwa pia tunalipa fee, tunalipa ada mahakamani, mahakamani wanatambua. Sasa naposema leta document zenye muhuri wa mahakama, kidogo nashindwa kuelewa inakuwaje Ili hali sisi mahakamani huko tunalipa fee, mahakama inatutambua. Ukikosea mahakama inakutisha advocates committee ambayo ina mwenyekiti wake ni jaji. Lakini pia vile vile sisi ni maafisa wa mahakama, pengine pia hata hawajui hao watu wanaokataa hizi documents za muhuri wa mawakili. Kama sisi mawakili sisi pia, japo kama sema mawakili wa kujitegemea, lakini sisi ni maofisa wa mahakama. Kama maafisa wa mahakama, sasa unataka mahakama gani tena kaleta document za mahakama? Yaani wakili pia ni mahakama, mawakili ni mahakama. Sasa ni swala tu la uelewa na kuwaelewesha watu, na mimi wataelewa na hili mambo yataondoka. Pamoja changu kingine ni kuhusu mawakili wanaoenda pengine polisi kule wanaenda polisi kwa ajili labda mteja amekamatwa, labda na kesi ya jinai na wanahojiwa na nini, wakili naye anaunganishwa kwenye ile kesi, naye anakuwa mtuhumiwa. Hii nalo pia nitakwenda kuongea na IGP na wakuu wa polisi mbalimbali na wakuu wa vituo husika. Kwa mfano kama kituo fulani cha X cha polisi pale na mchezo kama huo, basi nitakwenda na viongozi wenzangu, nitaongea na mkuu wa kituo, mwambie bwana polisi wako bwana hivi na hivi na hivi bwana. Sasa wakili anafanya kazi kwa mujibu wa sheria, huyu ni mteja wetu, sisi hatuhusiki na makosa yake. Kwa hiyo naamini mawakili wanaofanya kesi za jinai wataelewana, wataelewa ninachokizungumza hapa, na hii kero nitaenda kuisimamia, nitakwenda kituo baada ya kituo, mkoa baada ya mkoa, nchi nzima, kuhakikisha kwamba naona viongozi wa polisi kuwaeleza kwamba hiki kitu cha kugasigasi wakili anayefanya kazi yake kwa mujibu wa sheria hakitakiwi, waeleze polisi wako bwana. Nitakwenda kuonana na kuwaeleza hiyo kitu. Kitu kingine ni kuhusu undercutting. Nimekuwa na malalamiko pia undercutting. Undercutting ni kwamba kuna mawakili, nasema kuna mawakili ambao wanadai hela kidogo, kwamba pengine kazi labda ya labda amefanya mkataba, ametengeneza mkataba ambao transaction yake, muamala wake labda ni wa milioni 100. Kuna asilimia zake ambazo sheria, yani kanuni zetu zimeweka, unatakiwa uchaji asilimia ngapi? Sasa wanasema wengine wana mkataba wa milioni 100 anachukua shilingi 50,000, atia mfukoni, amegonga muhuri, amefanya nini, ameondoka. Amechukua shilingi 30,000, amegonga muhuri. Kati sheria inasema kabisa ni asilimia ngapi. Kwa hiyo nitakuja na kanuni kali kidogo za hawa mawakili ili waweze kukaa kwenye mstari. Hatuwezi tukafanya uwakili sasa kuwa kama kazi za mtu tu anaanza kazi ambayo yatakiwa alipwe milioni 1 yeye achukue shilingi 50,000. Kazi atakiwa alipwe milioni 2 yeye achukue shilingi 30,000. Kama namna hiyo haiwezekani namna. Lazima tuwe na sheria kali, kanuni ziwe kali, na kwa hao mawakili ambao watapatikana na hivi vitu, na tutakuwa tunawafuatilia kila mkoa, kila mahali walipo, kuhakikisha kwamba wanalinda hadhi ya mawakili inaendelea kuwa juu. Siku zote wakili wamekuwa wako juu, sio Tanzania tu, duniani kote. Sasa hivi inayofanyika undercutting hivi inataka kutushusha thamani yetu hapa Tanzania. Wenzetu huko Kenya watatucheka, wenzetu huko Nigeria wapi watatucheka, na sasa wakili wa Tanzania watu wa ovyo. Hiyo siwezi kuliruhusu hata kidogo. Kipaumbele changu kingine ni kuhusu labda nasema tu labda kwa ujumla wake, mode of approach. Katika kufanya kazi sasa, approach yangu itakuwa ni vipi? Mimi approach yangu ni mazungumzo. Mazungumzo. Mimi ni mtu anayeamini katika mazungumzo, katika dialogue. Mimi naamini kwamba mazungumzo hayajawahi kushindwa hata siku moja. Siku zote mazungumzo ni yana nguvu, mazungumzo yanafanikiwa. Kwa hiyo mimi ni mtu wa mazungumzo, nitakwenda kwa njia ya mazungumzo kote huko, vipaumbele vyangu vyote nitavisuluhisha kwa njia ya mazungumzo. Kwa hayo machache, mimi nafikiri yuko vipaumbele vingi karibia 25 30, lakini kwa hapa kwa leo tu nimetaja hivyo vichache, si imefika 10 na ngapi, lakini at least ni hivyo nitakavyoanza navyo, lakini viko vingine nitavitoa baadaye kwenye machapisho yangu mbalimbali, kwenye wapi na wapi huko nitakapokuwa nafanya kampeni. Lakini pia vile vile viko vitu vingine vitajitokeza toka tuko tu mtu umeingia ofisini leo kuja changamoto fulani, utasema eti katika hii bwana mimi sikuhitaji. Sasa usingetaja pengine labda haijulikani, watu haikuwa issue, imekuwa issue baada ya mwezi mmoja umeingia ofisini, lazima utaishughulikia tu. Na wewe leo pia ikiwa ni issue ambayo sasa lazima nishughulikie na inaonekana kabisa ya matatizo madhara fulani kwa mawakili, basi hiyo changamoto au kero nitaishughulikia bila kuchelewa kwa kadri ambavyo itakuwa imekuja. Kwa hivyo kwa hayo machache niseme kwamba naombeni kura zenu za ndio wote, mawakili wote, mabibi kwa mabwana, naombeni nikawatumikie mwaka mmoja, niwe mtumishi wenu, tukaijenge Tanganyika Law Society, tukainyoshe nyoshe kidogo kama mahali na inabonea, tuinyoshe nyoshe, tuipige rangi, basi iweze kupendeza, endelee kuwa chama cha wanataaluma, chama bora kabisa kabisa cha taaluma kwa Tanzania nzima, lakini pia hata kwa nchi nyingine, kuwe mfano wa kuja kuigwa na kuja kwetu kujifunza. Kwa hiyo machache basi nimalize kwa kusema naombeni kura zenu zote za ndio. Asanteni sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.